Jina lako lipewe sifa na lihimidiwe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mike, wacha kushika kichwa, kuja angalia huko. Nini nang'orota huko? Sio kichwa yako kuna nini nashika kichwa hapo kwa ibada? Hivi sijui nini. Toa mkono kwa kichwa. God bless you. Go and sit down. Enjoy your seats. In the name of Jesus. Hallelujah. Unasikia hiyo? Hallelujah. Hiyo kung'orota hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia hiyo? Yeah. Yeah. Who is God? You're not supposed to point it. You need to work on it. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia? Bwana Yesu apewe sifa. Tuna muda mchache imesalia tumalize ibada ya siku ya leo. And there's a cry in my spirit. And this cry is coming to you. Thank you for pastors who are here and who are ready to minister every day. God bless you, all pastors who are here. You are serving this church, you are obedient to this church, you are learning ministry in this church. May God bless you so much, and your life will never be the same. All of you, thank you so much for supporting the vision. I have my partners. You have really tried. We get only 17,100 partnership. 17,100, all our partners. And I'm not complaining. May God bless you so much. Partner with me. It's not much. You just really partner bishop, what about 100,000? No, it is only 17,100. But I thank God because it comes only once a month. Nakuja kwa mwezi mmoja two partners, 500, 1,000, total collection nakuja 17,100 na partners wote. Ukienda partners wengine watu na block 1 million, 100, 800,000. But I'm not complaining. We are somewhere. Mahali tumeanzia tutazidi kuinuka. Bwana apewe sifa. Wamama wala kujitoa kunilisha, ninaombea na mbarikiwe. Kile kazi mnafanya ya kusimama na nabii haitaenda bure. Lazima Mungu atakupigania. Hamuko wengi, lakini kile nimepata kila saa ninapoonja kitu kutoka kwenu, natangaza baraka juu yenu na watoto wenu. Mungu awapiganie kwa njia msioelewa, muone Mungu mkubwa. Bwana apewe sifa. Na wapendwa wote na viongozi wote, ninawaheshimu sana kwa kuitikia mwito wa kuokolewa na Yesu na kuja kumwabudu na kutumika. Viongozi wote mko hapa ni watu wa maana, mbarikiwe katika jina la Yesu. Hawa ni wamama, hawa ni watoto, wanarika, wachungaji, kila kitu. Ya Bwana Yesu awatende mema. Haleluya. Siwezi nikasahau kusema hivyo kwa sababu kama wewe ungesimama hapa, ungekuwa unafanya kazi gani? So I appreciate you so much. I embrace you. I'm praying for you, and it is well in the Lord. Hallelujah. I want one cry that I'm hearing from God, and I'm going to release it right now for some time that is remaining. Ili ukitoka mahali hapa umepata point. Bwana apewe sifa. This cry and the title of this sermon is God my Father, oh God, perfect my worship. You know, in the GRACE HOUSE WORSHIP, GRACE HOUSE WORSHIP CHURCH, that is our name in this world. So if we can't worship Him, then we lose the values and the import of that name. Praise the Lord. So we must cry that we should not just baptize our son GRACE HOUSE WORSHIP CHURCH, and there's no meaning to that name. So sisi wana GRACE HOUSE WORSHIP CHURCH, we must worship God. And not want to worship God in a shallow way. We must be so rooted and understanding how to do it. And we cannot do it on our own. May God help us and perfect our worship in the mighty name of Jesus Christ. May the Spirit of God teach us more, more, more about worship so that we can do it perfectly. Yani unaifanya satisfactorily. Mpaka ukitoka hapo unasema nimetoka kwa ibada kuabudu Bwana. Unajua unaweza kuwa kwa ibada hapa unatoka nusu nusu. Umeabudu makisirani zako, ulikuja nazo na ukarudi nazo. Vitu zako zilizobeba nazo urudi nazo.
Lakini nitawafundisha kwa uchache, kwa upole, kwa masaa yanayosalia kwamba we must worship God perfectly. We want to lead to God and tell God, oh God, is a cry from our heart. Perfect our worship. So when we do it, we do it satisfactorily. We do it completely. We do it and we fulfill completely and establish in our system. So when we begin to worship God, we don't struggle because it has been perfected. Haitakani ibada ya kuabudu ambao nusu nusu, hata ifike hapa ipenye hapa. Sema nakataa ibada nusu nusu. Bwana nakuuliza Bwana, Bwana kamilisha ibada ya kuabudu kwa maisha yangu. Bwana nifundishe jinsi ya kuabudu. Ukilia kilio hiyo iko class na kujiwe kukusoma na Roho akusaidie. Oh, kumwabudu Bwana itakuwa tamu sana.
Amen.
Bwana abudu Mungu anaambia Bwana, oh Bwana majeshi, nikiona zile bomu watu natukutuka huko naambia Bwana, you are the first. Joshua chapter 10, usiweke hiyo. You are the first. Mungu alirusha mabomu ambayo kutoka juu kupiga maadui. Hakuna habari hiyo. So the first person to release atomic ballistic bomb was God. Hao wengine wamejenga juu kile Mungu alifanya. Alirusha mawe kwa maadui apiga watu. Na hii mambo ilifanyika kwa sababu Israeli hawakufanya dhambi, walisimama na Mungu, wakafanya ibada kamili. Sasa mabomu za mbinguni zilitoka juu ikaangukia maadui. Is the first to release atomic bomb. When people brag about submarines ambao zinaingia kwa maji uzio, lakini inalipua. God was the first to make submarine. Ukienda uliza Noah, aliingia kwa submarine, si Noah, Jonah akaingia kwa submarine akapumua ndani ya samaki siku 3 na akafika mahali anafika. Hakuna kitu cha kuringa naye, tunajenga tu ya juu kile Mungu alitenda. Tukimwabudu vizuri, tutaenda anga zingine, tutatingiza ulimwengu, tutatingiza mambo mpaka ushangae. Because I'll show you some of the benefits of perfected worship. Worship is one of the elements of prayer. And we sing it out because it's so good. Worship is not asking God, nipatie pesa, nipatie kumekuwa ngumu. That is not worship. Worship, you just praise God, you tell him who he is. So if you don't understand, you can tell him who he is. Bwana kule kwetu tunaomba nasema Yesu kwa mako Yesu shall be okay. Yaani watu nakuuliza Yesu kule nyumbani, kumeko. Kumeko ni traffic inashikanga mdomo hivi, inatupa hivi. I struggle. So you mention God and tell God who he is. And you cannot tell God who he is if the Spirit of God has not taught you, has not revealed to you who God is. So ukiingia ibada unasema lakatea mabe basa Mungu hata sistahili kuishi. Umenifanya hivi Bwana. Wewe ni Mungu wa miungu, muumbaji wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu haushindwi. Baba nakutukuza. Wewe unafanyia kwa bahari ya Shamu Bwana, unaweza kupeana njia. Viumbe zote wakisikia sauti yako na inama. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Nani kama wewe Bwana? Umenifanya hivi, singekuwa nimeokolewa, ukaniokoa Bwana. Singekuwa mhubiri Bwana, ukanifanya kuwa mhubiri. Sikuwa mambo ya kuolewa chochote, ukanitenda Bwana. Na saa hizi wewe ni mgonjwa. Saa hizi una hata ndururu kwa mfuko. Lakini unazuia. Mwambia Bwana, na hizi pesa zangu ulizikamatia wapi? Unazuia nini? Praise the Lord. Say, my Father, my Father, perfect my worship. Now, this is the story we want to read the book, chapter John chapter 4. Na tuongeze moja tumalize. Are you blessed in this service? Hata kama unakataa kubarikiwa, tunakusukumia baraka. Lazima ubarikiwe. Hapa lazima ubarikiwe. Kama ulikuja na moyo umesononeka, unatoka hapa majuu katika jina la Yesu. Unatoka mahali hapa na ushindi katika jina la Yesu. Mambo ya huzuni hapa hakuna. Tunafurahia Bwana kwa sababu tunamuelewa. Tumekuja kuabudu yule tunamuelewa. Tumekuja kumpa sifa na utukufu. Tumekuja kutangaza ibada zetu za kuabudu Bwana. Kamilisha, kamilisha.
Nangati. Tunaingia kesha, siku hizi kesha zetu tunasimamisha saa 9. Tunaanza saa 4 mpaka saa 9. Laba mpaka watu wameanza kujua Mungu. Na mimi nakuwa naangalia na wasia, natoka hii naangalia worship wanaomba na shuhudia. Kama wewe unaingia tena, wewe amka wewe. Na tunaenda. Ya wewe huwezi shinda kama umeketi chini. Wewe amka, unatembea kakabuka pakakaka. Ripa kakakaka papasaka. Ripa roho anazidi kuongeza mafuta ya kuabudu Bwana kutika kaka kutukuka. Yale mambo yanatoka, hata unashangaa inatoka vipi? Baba, tunakushukuru, umetuwezesha Bwana hata kwa mwezi huu. Hatungeona siku ya leo, hatungeona mwezi wa 7. Nani kama wewe? Namba hiyo ni yako Bwana. Shetani atashindana namba ya Bwana, hautachukua namba ya Mungu wewe shetani. Wewe matatizo utachukua magonjwa, magonjwa ewe roho badilika, hakutachukua namba ya Bwana. Unalitetea namba ya Bwana, namba 7 unalitetea mwezi wa Julai, mwezi wa Julai inakamilishwa. God, anything that concerns me, I worship you. Perfect it, oh my Father, perfect it. And you are God in the water. The Spirit of God that knows your tongues, what you release is not just from you. It's the Spirit of God bubbling into the system and giving God the glory. He takes His glory as we worship Him. We worship Him. We adore Him. We say, Sama, Akosaka, Alimatosia, you are my Father forever and ever. I live for you, God. And saa hiyo haujalipa nyumba. Kwa hiyo kuna watu wajui kwa ibada ya kuabudu, lakini wanasema Mungu, kwa nini Pastor Muchiri ananipita? Nilikuja kupeleka kanisani hapa. Kwa nini Pastor Muchiri anaenda kanisani? Kwa nini Pastor Felix ananipita? Mungu, kwani unioni? Sasa watu kama hao hawako kwa ibada, wamefungua milango ya kuzimu. Hata huyu amecheka. Kwa nini Pastor James ananipita na mimi niko hapa, mimi ni mtangulizi? Sasa kwa ibada unaabudu Mungu, hakuna kitu kama hizo. Hata kama ukula, ambia Bwana asante, hata ukula kila saa is dangerous.
Yes.
Yes, I tell God, thank you so much. Today I'm not eaten and I'm not fasting. I'm just doing some spiritual exercise in my system, my body. Unajua kukula kila saa is also dangerous. You can detox your body by not eating. Nashukuru Mungu leo sijapata sukuma, lakini asante. Hiyo ni njia moja unanitengeneza mwili nisikufe mapema. Unaambia Bwana ni asante. Kama ulikunywa strong tea, sema Bwana asante kwa sababu hiyo chai ina nguvu zaidi. Hiyo strong inaitwa strong tea, ina nguvu sana. Nashukuru kwa chai ina nguvu zaidi. It is called a strong tea.
Hallelujah.
Hiyo ndio njia ya kuabudu. Ati nikunywa strong tea unasema hapana, mimi nimechoka na kunywa strong tea. Hata maziwa sio nzuri sana. Mwambie Bwana asante kwa sababu sijalipa nyumba na hii nyumba haitafungwa kwa sababu wewe ni mwenye nyumba hiyo. Unaweka Mungu hiyo nyumba sema haitafungwa. Hii nyumba itafungwa, sijalipa maji. Watu wakaa wote kusa sikuja hapo, wakunifungia sewage. Msikuje hapo, hata nimefunga siendi choo, shaka rika shaka rika. Kama kama baridi, asante Bwana kwa baridi ni nzuri, na bado nivae vizuri, nivae sweta, niingie kwa ibada. Asante Bwana kwa baridi. Mwezi baridi isikukemei, endelea kuwa baridi zaidi na nazidi kuwa moto zaidi. Unafanya vitu za maana kwa maisha yako. Wacha mambo ya kasongo, sijui one time, half time, sijui one three time. Wachana hizo vitu. Mwambie Bwana, baridi ikikuja na mimi, I'm too hot for the enemy. Cause me too hot for the enemy to handle. I'll be hotter this month of July because my service cannot be stopped. My truthfulness, my service are valid. I must continue to worship the Lord no matter what happens. Hey, Shaka. Usitegemee salary. Ukichelewa mwambie Bwana, save and go loves you. Enda Deuteronomy chapter 8 verse 18. Oh God, you are the one who gives us power to get well, to succeed. Mwambie Bwana mwabudu. Bwana, hiyo mshahara hata naona haina shida. Hapo usikimbilie mshahara. Ikiingia unasikia unakimbia speed kama town, Unapanda nduthi hata kama ina pesa 20 20 imeingia. Unaenda kwa nduthi tu. Ukienda kwenye hesabu ile inatoka unashangaa. Inakushusha kuabudu Bwana. Mwambie Bwana, hata siendi saa hii, wache kae kae, ijulikane kuna Mungu. Unaweza toa ya Mungu lakini unakataa hiyo. Usizoee ya Mungu hapo toa ya Mungu. Ah, we, ya Mungu kwanza. Mike, kaa vizuri tafadhali. Fungua mguu hivi. Ya, kaa vizuri tafadhali. Tafadhali nakuomba. Nataka ukae mtu umechangamka kwa ibada. You know the story. Let's read together. Mpaka tumalize. Therefore, when this King James, therefore when the Lord knew that the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John, after confrontation akatoka hapo. For Jesus himself did not baptize, but his disciples. Continue. He left there and departed again to the region quickly. But he needed to go through Samaria. But so he came to a city of Samaria, which is called Sychar. Ningekuwa na time ningefundisha about Sychar. Sychar ina a lot of implication. Hapa Sychar kuna mambo mengi sana yamefanyika hapa. Hapo Ibrahim alikutana na Mungu. Hapa Sychar kuna mambo mengi, sina time. Near the plot of ground that Jacob gave to his son Joseph. Now Jacob well was there, just there, therefore, being wearied from his journey, sat by well. It was about the sixth hour, saa sita. A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." For his disciples had gone away into the city to buy food. Then the woman of Samaria said to him, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaria woman?" For Jesus had no dealing with Samaritans. Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God, if you knew the gift of God, underline that word, if you knew the gift of God, and who it is who says to you, 'Give me a drink,' you'd have asked him, and he would have given you a living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. Where then do you get that living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it, himself as well as his sons and his livestock?" Jesus answered and said to her, "Whoever drinks of this water will thirst again." Jesus answered, "Whoever drinks of this water that I shall give him will never thirst, but the water that I shall give him will come in him fountain of water spring up into the everlasting life." The woman said to him, "Sir, give me this water, that I may not thirst, nor come here to draw." Jesus said to her, "Go call your husband and come here." The woman answered and said, "I have no husband." Jesus said to her, "You have well said, 'I have no husband.' For you had five husbands, and the one whom you now have is not your husband. In that you spoke truly. The woman said to him, "Sir, I perceive that you are a prophet. Our father worshipped on this mountain, and you Jews say that in Jerusalem is the place where one ought to worship." Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming, and that the hour is coming, when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour is coming, and now is, like that, when the true worshippers will worship the Father in the spirit and the truth. For the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth." The woman said to him, "I know that Messiah is coming, who is called Christ. When he comes, he will tell us all things." Jesus said to her, I who speaks to you am he. At this point, his disciples came and they marveled that he talked with a woman. Yet no one said, "What do you seek? Or why are you talking with her?" The woman then left her water pots, went her way into the city, and said to the men, and underline the word "to the men", "Come see a man who told me all things that I ever did. Could this be the Christ?" Then they went out of the city and came to him. In the meantime, his disciple urged him, saying, "Rabbi, eat." But he said to them, I have food to eat of which you do not know." Therefore the disciples said to one another, "Has anyone brought him anything to eat?" Therefore Jesus said to them, "My food is to do the will of him who sent me and to finish his work." Wachilia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kunaye makosa imetendeka kwa makanisa na dunia mzima, ni makosa hii ya ibada. People come to worship God with different intentions and demands. Watu wanakuja kwa ibada, Pastor Peter, wapate kitu, watangaziwe kitu. Sio vibaya, kitu sio kwa ibada. Because church is a blessed entity. Kanisa la Bwana imebarikiwa. So ikiwa imebarikiwa hivyo, wale wanakuja wanafaa kwa class waelewe ni nini hiyo inaitwa baraka. Then they plug to it. People come to services in flesh with different intentions, different demands. Wanakuja kutafuta vitu ambao wangepata kwa njia isiyo ngumu. Sasa mpaka tunawaambia chukua kitambaa, si kunywa mafuta hii, si kufanya nini, si kwenda hapa, inama, kwenda kuwa nguru niletee, fanya aye. Lazima tuwafundishe ibada kamili, kuabudu kamili ndani ya Bwana, kujitolea kuabudu mpaka uelewe. Ukielewa inakuambia mambo zitafanyika. Hapo ndio shetani hufungia watu mpaka siku hizi kuna church zinaitwa Deliverance Church, Deliverance Ministry, ina huduma ya kukomboa watu hivi. I had man I respect Apostle Ng'ang'a akisema ya kwamba kwake si kanisa, mtafute kanisa huko, hapa ni kijeshi. Mimi si pastor. So lazima tujue kwamba Yesu alizalisha kanisa na akawacha huko. Kanisa hiyo zalisha hiyo kanisa ina nguvu zaidi ya kushinda kila kitu. Ndani ya kanisa ndio kuna ukombozi, ndani ya kanisa ndio kuna jeshi, ndio kuna kupigana mapepo. Yesu hakuleta kitu kingine, alizalisha kanisa. Kanisa ndio kuna moto, ndio kuna ukombozi ya ukweli, ndio kuna uzima kimwili na kila kitu, ndio kuna kutajirika kanisani. Kanisani ndio maana shetani anaweza gusa, lakini vitu ambavyo uko nazo shetani anaweza gusa, lakini kwa kanisa la Bwana hapo kuna ushindi, ilizalishwa na Yesu Kristo. So ukisema hapa si kanisa.
The smoke. Hawa Gentile walibaki kidogo, walimix with Israel, wale walirudi wakazaazaa nao, wakazaa ukoo wa Samaria. Na kulikuwa itakali ya kwamba Samaria na Wayahudi hawaelewani, na Samaria wakajikatia sehemu zao, wakaanza ibada zao, wakaweka vitu zao kwa kuabudu kwa njia zao, hata kama ibada hiyo haikuwa kamili. There is one man called Jesus Christ. He does not disappoint. He does not look down onto people who are rejected. He can come and change the life and teach you the insight of worship. Huyo mama alielewa baada ya Yakobo, lakini ibada zake bado zilikuwa kuhusu Yakobo. Ibada zake ilikuwa kuhusu kisima cha Yakobo, kwa sababu alikataliwa, walianza ibada zao, lakini Yesu anakuja kukamilisha hiyo ibada ijulikane na undani wake, mpaka mama huyo awe sehemu ya mwili wa Kristo. Ukikataliwa na kila kitu, wacha kulia. Hata ukitusiwa na watu, wacha kulia. Yesu akipita, hauwezi kukutana na Yesu. You cannot encounter Jesus and remain the same. Hata kama mwenye dhambi aina gani, the moment you encounter Jesus Christ, your life cannot be the same. Haijalishi dhambi gani ulifanya, ukikutana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Simba wa kabila wa Yuda, mukikutana na yeye, mukikutana na yeye, hata kama ulikataliwa, hata kama ulirogwa, ukuwe na Yesu tu, mmekutana na muongee na Yesu na mukae na Yesu vizuri, hapa Machakos ama Amerika, mukutane na Yesu, ama Kisumu ama Eldoret ama wapi, hata kama ulirogwa na nani, kutana na Yesu, atakufundisha vitu za mbinguni, aziweke sambamba, aziweke kwa laini, aziweke sawasawa, akuonyeshe jinsi ya kufanya mambo hii. Nitageuza anga yako, hata kama utakataliwa, hata kama ulikataliwa, hata kama utakikani, hata kama ulirogwa, hata kama masikini, wewe ndio sauti inajulikana. Ukikutana na Yesu utawa upya, sio kutana na watu, kutana na Yesu, Mwana Mungu aliye hai, muwe na kikao na Bwana, atakufundisha ibada kamili, atakufundisha. One statement from Jesus can bring a total overhaul onto your life. Salababa. We are what we are because we encounter Jesus. Men can run away from us, but we are not changing. We are not complaining. We are not complaining. The moment you understand, you recover your identity and the level and the intimacy you have with Jesus Christ. Nothing can be able to shake you. Hakuna kukutetemesha. Nimepitia shida nyingi, lakini sina sukari, sina pressure. Na itakuwa, nasema itakuwa. Say, my Father, my Father, I've been doing a worship in a wrong way, but your encounter will perfect what I'm doing in the mighty name of Jesus. The encounter of the Lord King of Kings will change everything. Hautaenda kwa Mungu sema, Mungu, mbona nakufa? Huwezi kufa, huwezi kufa. Yesu aliona wale watu wameanza kuona John akibatiza, and John had some relation with Jesus Christ. Jesus did not want confrontation. Akatoka hapo, lakini alipitia hapo Sychar. Saa 6 jioni mama kuona. Hiyo ndio saa ya neema. Aha. Mwanamke anatafuta maji, Yesu anamtafuta. Yesu alikuja hapo tu kati kati kibatibati, hapana, alijua mwanamke atakuja. Yeah. Kile unatafuta, wachana na Yesu anakutafuta. Shida si kitu unatafuta, shida ni wewe ukipatikana na Yesu akikupata tu mambo iko sawa. Am I communicating? Jesus is looking for you. And you're looking for water, a fresh water that cannot take you far. Please, the moment you encounter Jesus Christ, lakaya, pali ya suba la kuya mahanga. Unaweza kuwa umeokoka huja encounter Jesus, umeokoka tu, umeokoka, Bwana asifiwe, nimempenda Yesu, nimetetewa. Kuna anga ya pili inaitwa kukutana na Yesu. Hiyo ni anga ingine tofauti. Kuna watu wengine, Pastor Peter, wameokoka hawajakutana na Yesu. Unasikia unasema nasikia kushushwa moyo. Nasikia kushushwa moyo. Ukikutana na Yesu, hakuna shida itakushusha moyo. Ninasema ukikutana na Yesu, hakuna shida itakushusha moyo.
Alipata Yesu.
Amen. Amen.
Saa hizo za jua inawaka, ikiwa Yesu amechukua position yake
Amen. Yes.
ya mawingu. Hiyo ndio chakula cha Yesu. Msichana akakuja, aitwa mwanamke Msamaria, ana jina, lakini yule anatenda kuna jina. Huyu mama ana jina, lakini mtendaji wa kazi ana jina, anaitwa Jesus Christ.
Amen.
Hata kama jina lako haijulikani, wacha Yesu aingie kwa jina lako, itajulikana.
Amen.
Glory to Jesus. Yesu alianza kuhubiria injili ambayo ni so complicated. Nipe maji. Kuna waka kisima ndefu, nipe maji. Na kupa maji vipi na Wasamaria na Wayahudi hawaingiani? Kuna kitu Yesu alimwambia mwanamke, na harakisha because of time. Kama ungejua. And I pray for all of us here. Please know. Wacha kuokoa wokovu ambao hujui. Jua. Ijulikane umeokoka. Wacha kuokoka wokovu ya vuguvugu. Kama ungejua mawazo ya Kristo kuhusu maisha yako, kama ungejua jinsi ya kukutana na Yesu, hata ungeuliza mara pili habari ya maji kupeana. And I'm putting this across before I come back there. In the book of James chapter 1 verse 17, nimesomea. James chapter 1 verse 17. Malaka sukaya. Niturudi hapo, tunamaliza tu. Say every good gift and every perfect gift is from
From above.
Wachana vitu za huko na kusumbua. Tafuta vitu za kanuko tatakushika. Wachana vitu za hapa. Mashamba, majengo, magari, wachana hizo vitu. Say every gift, every good gift and every perfect gift is from above. And comes down from the Father of light, with whom there is no variation or shadow of turning. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Yesu anamwambia mwanamke, kama ungejua karama za Mungu, ajui amefungwa macho. Kama ungejua karama za Mungu, haungesumbuka mwanamke wewe. Ni kujua hujui. Nyinyi wapendwa, mkijua mawazo ya Mungu kwenu, hizi mashida mnafikiria hamlali usiku na mchana, itawatoka. Nasema itawatoka. Ni kujua Bwana ufungue macho, the eyes of understanding that is mentioned in the book of Ephesians chapter 1 verse 18. May God open the eye of understanding. Ndio uweze kujua hizi vitu siri za Bwana. Utaingia kwa ibada kamili. Shalabahatoriba. Ibada ya kunung'unika ni kwa sababu wewe haujajua umebeba nini, haujajua unatembea na nani, haujajua wewe ni kibiriti. Listen to me. Mtu anaweza kuwa na kibiriti. Nani kuna kibiriti hapa? Nataka kibiriti hapa. Letea kibiriti. Hii vitu mpaka mjue. Nani ako na Eno? Leta, thank you, thank you, thank you. Nataka watu kama hao. Mnakuja kwa ibada packed. Nikisema kitu, na nikisema pesa unaleta, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani angejua mama ako na kibiriti? Nani angejua? Nani angejua kuna kibiriti? So unaweza na mtu anatembea hivi. Naona mtu kama huyu mtu ni baridi sana. Wewe haijulikani. Sasa wewe unaambia Bwana nifanye kibiriti. Hapo kusha. Ni kujua hujui. Kuna vitu umebeba haijulikani. Lakini when the eye of understanding is open, na shetani amekuja, la posi kaya la hapa. Eko watataka sikaya.
Kichwa, lakini una moto, haijulikani una moto. Hii si ya kuvuta sigara, hii si ya kuchoma misitu, hii ni moto wa Roho Mtakatifu liko ndani ya maisha yako. Wakati unamshika shika, unajielewa ya kwamba we pepo umenizoea kila saa, unakabusa unamtupia moto. Arabaka. Unaabudu Mungu mpaka unaambia Bwana, make me to be too hot for the enemy to handle. Father cannot die. Every power of death kakusa, unatupa umaskini, tupa, sambaratika moto, unawachilia moto kama moto. Moto hawezi kuja kama hujaenda. Unajua hino? Unajua hino? Uko naumwa na tumbo unalala na hino tu. Wewe nenda mahali kwa lazo kwamba hino hapo mpaka yale matumbo zote machakula iliyokuliwa iko na shida tu, nini inakuja. Chukua kiberiti yako. This is an example. Usifikirie kwamba tunafanya hivi kwa mambo mengine. Nakwambia moto wa Roho Mtakatifu sio moto wa kiberiti na hiyo. I'm talking about when you worship God in the spirit and you are charged in the spirit and you become so fiery. Tell devil every sickness, unatoa moto unatupa, unasema ondoka hapo. Umeingia kesha moja, umecharge in the Holy Ghost, umecharge katika Roho wa Bwana, umejawa na moto wa Roho. Unasema shetani, nimetoka kuabudu, hautasumbua akili yako, hautasumbua mwili wangu, nimejawa na moto. Unatoa moto unatupa, wale makisirani wanasambaratika. Ninaongea habari vitu za kiroho, usifikirie kwamba sasa hiyo moto wa kibidi unasema those I'm teaching you the implication ya mambo ya kiroho ndani. The Holy Spirit of God and God himself is fire. God is why God is fire? God is fire so that no devil can touch you, no sickness can touch you, no power of the devil can touch you. You are too hot, too hot. The word of God is powerful, quick. So every gift that comes from above, a perfect gift, a good gift of salvation, it is perfect. When you receive it, I say no return. It is something so good. No return, no turning back, no turning back. The God of light, the Father of light has released that gift from above in your life so that you may worship him. It is a gift from God. Jesus came to this world as a gift from his Father. No turning back. I say no turning back. We arise and tell God we worship you. We are not looking backward. We are focused forward, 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 forward. No turning back. No turning back. We worship you. We give you praise unto this mountain. We now understand how to worship you in the spirit and in the truth. We now know. We did not know. We invest in our life by the Spirit of God and the truth of the Word of God combined together. It brings light. It brings victory. It brings power in our life. Yes, my God, you woman, if you know the one who's speaking to you is the Messiah, is the Messiah. If you have known, oh man, children of God, if only you can know, oh, you can touch your neck and your soul and tell my soul, my spirit, if only you can know, if only kama ungejua, wewe roho yako ungejua tu, ungejua mimi ni nani, dunia ungejua, wewe pepo ungejua ni nani. Nimebebana na baraka na karama inayotoka juu, ile Mungu amepeana imekamilika, hakupeana nusu nusu. Kama ni wokovu imekamilika, kama ni karama ya kutafsiri imekamilika, kama ni karama ya uponyaji imekamilika, kama ni karama ya ufunuo imekamilika, kama ni karama ya kuabudu Bwana imetoka kwa Roho Mtakatifu imekamilika. Unafaa kuambia Bwana, ninatembea na wewe mpaka ikamilike, nitakuinua kwa milima, kwa mabonde, mpaka Bwana mapepo wajue kwamba nimeelewa, nimefahamu jinsi ya kuabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. If you know the gift of God and who you say, "Give me drink," you would have asked him and will give you.
The living water. Oh, kama ungejua tu, ukijua tu mwambie Bwana, kinataka, sitaki ya kisima hii kububujika, nataka ile ya kuishi ambayo natoka hapa Kayando ramakata rapakakakaka, chemchemi tu nipe Bwana, hiyo chemchemi bubujike ndani yangu. Kama ningejua Bwana, lakini kwa sababu nimejua sana, kile chochote imetoka juu imeingia kwa maisha yako, Mungu amekamilisha. Wewe ingia na Mungu, mwambie Bwana, kile nimepokea sio baridi baridi, sio mitumba, sio mitumba. Mwanamke akamwambia Yesu, Yesu, ikiwa kuchoka kutafuta na jua hii maji nilikuwa sitakuja hapa, si unipe. Sema injili inaingia bedroom. Sema injili inaingia bedroom. Sema injili inaingia bedroom. Inaingia bedroom injili. Yesu akamwambia hii haipokelewi hivi. Hii haipokelewi hivi. Lazima kuwa na ukweli kwa hii. Hii lazima kuwa na ukweli. Hauwezi abudu Mungu na uongo na ujanja. Lazima Mungu abudiwe na ukweli. In the word of God. Truth. Bwana nipe hii. Natamani. Kwambia unataka hii ya kwetu hatupeana hii. Yaani ulete mume wako. Ulete mume wako. Akasema mimi sina. Ambia answer ni nzuri, umesema vizuri hauna. Lakini previously umekuwa na ngapi? Unajua hivi vitu za kiroho ni za kiroho tu. Umekuwa na ngapi? Yesu akamwambia basi naingia na kuchimba, umekuwa na ngapi? Na wote wamekuwa na tano previously, sio wako. Na akaambiwa kuna mmoja unaishi naye sio amekuoa. There's point there. There's one you are living with. Living with somebody does not mean is married. Haimaanishi hivyo. There's one you are living with. Come with. Na kuna moja unaishi naye, naye si wako. Mama akamaka akastuka. Nakimbiza because of time. Mama akashtuka. Wewe nabii, tumeambiwa nabii atakuja. Tuelezea mambo yote, kumbe ni wewe. Yesu naye akatokea. Ni mimi. Ha, ha, ha. Wakati mama alifunguliwa macho akaelewa vitu sio vile anajua. Ibada zake si za milima, anasema na uongo. Ibada za milima hizo, ukiangalia kwanza milima hizo watu wanakuja kwa ibada, wanakuja kwa ibada kuna uongo imejaa zaidi na unafiki na chuki na kwa ibada. I must tell you the truth. Hauwezi kuja kwa ibada unachukia mtu hapa. Hiyo si ibada tumekuja hapa kufanya hapa. You must forgive people and let it go. Hauwezi kuja kwa ibada nani watu hapa alaniwe laniwe. No, wewe samea watu. Mungu analipishaka mambo. Anasema wao wanaabudu, wako na ibada zao, wanasema yako saida. Anataja Yakobo ambao hamuelewi kama ni mwana wa agano. Kisima hii Yusufu alipewa, Yusufu alikuwa anajua na Mungu huyu. So kuna ujanja ujanja na watu wa kwa ibada. Tunamaliza mwezi wa saba, ujanja ujanja kwa ibada, Nyinyi wapendwa, siwadharau, nawakemea tu na kufundisha. Mimi sijadharau mtu hapa, sasa dharau kwa sababu pale imetoka mbali na Mungu. Hesabu kila mmoja ni bora. Ninawafundisha neno la Mungu hapa, nyinyi wote ni wa maana. Lazima ujue ni wa maana, umekuja na ukikemewa, wacha kutoroka, kemewa, tengenezwa, ingia kwa ibada. Mwanamke huyu, mwanamke angekuwa na hasira, angekaa na Yesu. Anza kumwambia kwa siri zake. Anihubirie injili ya siri zangu. Sasa mimi mambo hiyo sitaki. Siri zangu usiniita kando. Imeandikwa kwa Biblia na haiwezi toka hapo, imeandikwa. Mwanamke anasema sasa wewe unataka wewe nimesema unaniambia wewe una si ungeniweka kando counsel alafu usiandike kwa Biblia. Imeandikwa mpaka leo. Yesu anaexpose huyo mama kwa sababu anataka kumuingiza kwa ibada kamili. Mama hakutoroka. The conversation iliendelea mbele, wakaongea tu na Yesu, akamwambia leta mwanaume, akasema sina. Akamwambia ni ukweli, lakini umekuwa na tano, hata si wako, na moja unaishi naye leo umeacha kwa nyumba, hata leo si wako. Hey, you are a prophet. Hakutoroka. Wakaongea kuhusu ibada. Hawa Samaria wanaabudu hapo kwa mlima hapo. Yesu anawaambia saa imekuja na saa ni hii. Wanayeabudu Mungu, Mungu anawatafuta. Mungu anawatafuta. Wanayeabudu Mungu kamili kamili, Mungu anawatafuta. Na watu wanaabudu Mungu ndani ya roho, ndani ya ukweli. Hakuna kuinua ibada hivi na ukora ukora. Hapana. Unachukia mtu mpaka ukiona mtu una wrinkles hizi inaongezeka. Zitaongezeka nyingi sana. Unaona mtu anasema no, no, ni nini? Wewe penda watu. Huyo mmoja nimemkemea mara nyingi, bwana mdharau. Juzi alishikwa nikamtoa tena. Tena mdharau, ningemdharau ningemtoa. Lakini namkemea na mtengeneza, bado kuna kitu kizuri ndani yake. Najaribu kumharibia, lakini ile ndiye asikii. Kuna kitu kizuri hapo naye, si hapo empty. Mungu anampenda sana. Unapigwa mpingo, macho yanafura hivi, wewe utapigwa mpaka lini? Si ungekuwa hizi hata wamenipiga kutosha, sasa nitapigana physically. I'm going to fight in the spirit. Hao watu wamechoka na mambo yao. Na uingie maombi, hawezi kuja kesho. Unalala. Hizo mashida zote gurudumu kama 500 na unakosa kutokea kesho. Hizo mashida zote kupigwa na kanjo, ingine polisi, ingine kwenye mguu, ingine kunyang'anywa magari, ingine ulipe. Hizo mashida zote si upeleke kwa kesha moja, mwambie Bwana, I divorce my bed, I divorce my blanket, I divorce my house. I'm going home and prayer, and I know I'm going further to worship you the whole night, and I know at the end of it something good is coming out. Huyo mwanamke wa kijijini alijulikana mwanamke si mzuri. Ungemwona amekaribia mume wako unasema ai, we toka hapo. Ni hatari. Ungemwona tu amekaribia Jackson, unajua, toka Jackson hapo. Unasikia ka kitu kanyongo. Sababu ni hatari. Angeendea mwanamke hivi, hapo mwanamke anakataa. Mwanaume. Kama yule wa Katoliki. Akiendea mwanamke tu hata kama ni nani. Box. So in the village, she was known as a terror for men. A terror for men. And they feared her so much. But encountering Jesus and changing the system of worship and telling how to worship and doing impartation her life. Oh, kama tutahubiri injili hii kitambo tuzeeke, hatujui. Tutahubiri injili hii, kuna mtu atachomoka akasema, nimechoka na ukora, nimechoka na kuficha mambo, nataka kuabudu Bwana hadharani, ijulikane, mbingu ijue, mapepo wajue, mashetani wajue, kuna Mungu wa kuabudiwa. Na alimwambia Mungu anatafuta hao watu, na leo akitafuta si akupate mwezi wa 7. Hao watu walitafutwa, wakipatikana, kuna level zao mbili. Namba one, hao watu lazima wawe watu wa kiroho. Namba two, lazima wawe na ukweli. Tunakosa vitu nyingi kwa sababu hatutaki kusikia Mungu. Imagine weka mtu Jofi hapo moyo wako, hatutaki kumuona. Hata huyu mtu hatutaki, unampandika na mchawi.
Sisi wapendwa wote tunapendana, we are a family. Sisi ni familia. Nikisikia unaumia nakuja hapo, sababu ni mmoja wangu, ni mmoja wetu. Tukisikia umevamiwa tunapiga filimbi, tunakuja hapo. Ndio wale basi, that is why tuliposikia mama huyu hana mtoto, tulimiminika huko, kila kitu tukamwambia relax mama, tukanunua kila kitu, sanduku, chakula, kila kitu tukanunua, tukasimama na yeye because she's one of us. Kama tungekuwa tunamchukia tungesema huyu hata tusiende huko. Tunakupenda na tunashughulika na tunasimama na wewe, na hiyo hautaona. Mume wake alikuwa anafanya kazi hapo, ikawa kazi imesimama. Sasa kazi tusimamisha kazi, lazima kazi iendelee. Hakuna mtu huwa umesoma au hujasoma, you're one of us. Wewe ni mweusi kama mimi ama mweupe kama mzungu, you're one of us. Wewe ni familia ya Yesu Kristo. Kinara nao tumenyorosha, wakikosea tunawatengeneza, si kwa dharau. Inakwenda Mungu afanya kitu, ni kuonyesha watu njia. Unapiga ukirudisha ndani, unaambia hii kitu ina ushindi, tuendelee kwa sababu tumejua jinsi ya kuabudu. Siwezi kuja kuabudu na tuliona na mama, tumekosana mama kwa nyumba. Sasa akiniona nahubiri anasema ng'ombe huyu, huyu ng'ombe huyu, huyu ng'ombe anahubiri nini hapa ng'ombe huyu? Hapana, lazima tuelewane, tuseme hiyo kitu tuache kwa nyumba, tunaenda kwa ibada. Yes. Tuabudu Mungu ipenye penye. Sasa ukiona Mungu anakwenda na wawe shika miguu hadi kichwa mpaka kwa mende. Sasa hii ni kwamba gani? Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ibada unafanya, hiyo ni uchawi. Hapa hakuna kulana, hakuna mtu wa kulaniwa hapa. We never pronounce curses on your life. We bless you people. Hata ukitoka kanisa hapa, Geoffrey, uende mahali pengine, mimi sina shida, siwezi kulani. Hapana, pengine kile unatafuta hujapata, mimi sina shida. Kulani watu ameenda huko, hatafanikiwa. Hiyo neema ni mazima, nimesema neema. Neema unasema wewe kuja kwako ulinunua pesa ngapi? Ulinunua pesa ngapi hiyo neema? Lazima tujue jinsi ya kuabudu Mungu. Penda watu, hata wakitaka kuenda haina shida. Pengine wewe ndio anga yako iko chini, unatafuta anga iko juu, na wewe hauna, wewe umewachwa, inua anga. Pengine wewe unaabudu kwa milima na ujanja. Labda nasema hapo ujanja hatuta entertain ujanja, wacha tuende mahali hakuna ujanja. Because nowadays mapasta wako na ujanja sana. Unakwambia kiatu yako ishika hapo. 500. Hizo ni ujanja. Na hizo ujanja hazitakikani kwa ibada. Hapo naabudu Mungu, kama ni simiti umetoa, simiti iletwe. Kama ni neema tumetoa, ilipwe. Hata kama itoshi, Mungu ashughulike. Kama ni fungu la kumi umetoa, ifanye kazi ya Bwana. Kama umechanga, ifanye kazi ya Bwana. Hakuna ukora hapa. Unainua mikono, Mungu nikumbuke, na ujanja umejaa ujanja. Siku ya mwisho ujanja nasema Bwana, tulikemea mapepo tukafanya sema ndogo siwajui. Kukemea pepo haimaanishi kuna Mungu. Si tumeambiwa wachungaji, mtafika siku ya mwisho useme Bwana, tulikemea mapepo, tulifanya hivi, ndio ondokeni siwajui, kwa sababu ibada ilikuwa mbovu. Lazima kuwe na ukweli. Yesu akamwambia mnaabudu kila mjui. Sisi tunajua ibada iko Yerusalemu, ibada ambayo Mungu anatafuta watu wanaabudu katika roho na kweli. Mama akasema maya ya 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 ya, na mpaka mume wangu wale naishi nao na ukora wangu umejua wewe ni nabii. Sasa leo hii mtungi imekuwa na shida, hii mtungi nitawacha hapa kwa kisima, hii mtungi nitawacha kwa kisima. Mama akakimbia kule nyumbani, wale wanaume wamekuwa wakifrustrate, alikutana nao wanaume tena, kaambia wanaume sasa, njooni mkaone yule ameniambia mambo yangu yote, I've been imparted. Yule ameniambia mambo yangu yote, njooni mkaone. Watu walikimbia kwa Yesu Kristo, waone mtu wa kweli, waone Mesaya. Kanisa la Bwana, tukitaka kuabudu vizuri, lazima tuingie ndani ya roho na ndani ya ukweli. Nimewahi kuona my wife anafanya biashara ya maziwa, si ndio? Si ndio? Lakini sisemi anafanya, mama hawezi fanya hiyo, lakini kuna saa yake inaweza kuwa ya kuongezea maji, kutreat water, kudose water, kudose milk I mean.
Inaletwa tu ikiwa fresh kutoka kwa ng'ombe, lakini kuna inawekwa mahali sasa we dose. Alafu ukikunywa unasema, "Ah, hiyo maziwa ni tamu sana, imetreatiwa." Ni ukora. Hii haitafanyika. Unaongeza maji, unauzia watu, yani unauzia watu cabbage. Cabbage umetengeneza shilingi 100, unauza 300. Unataka kuabudu Mungu? Ah! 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 Yeah, kuku zako zimedungwa sindano zinafura 2 weeks. Zimefura, unasema watu hii mjogoo imenona sana, nauza 1000. Na nataka kuabudu Mungu. Ah, ai, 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 hiyo milima unaenda ni ya mwili na itapenya katika jina la Yesu. Tunaleta watu kwa ibada kwa roho na kweli, kanisa la Bwana, roho na kweli, kuabudu kwetu na kuhubiri kwetu, roho na kweli, roho na kweli. Nikikwambia nataka simiti moja, ikitumwa enda kwa simiti. Na sio mtu, kwa simiti. Kama ni simiti mbili, enda kwa simiti. Sio ati umetumiwa simiti, unanunua nyama choma kilo 1, unasema, "Hallelujah, God has done it. I've been starving for many years, God has done it." Wewe nini, wewe nyama kuja hapa nikufanyie kazi. Na ilikuwa ya simiti. Ilikuwa ya simiti. Naambia majenzi ni kubaya kwenda nyumbani, tunaenda next week. Umetumia 5000 unachoma nyama na tumbo iko hapa na gari unatembea hivi. Ukora, ukienda kwa ibada haiendi, lakini ukipeleka kwa simiti ibada inasonga kwa sababu ina ukweli. The word of God has a truth and the Spirit of God has power. It can revelation reveal things inside the word of God. As you blend the two and you worship the Holy Ghost and you worship the Holy Ghost, then the springs of life will bubble out, feeding the people of God. Impartation will be realized. Kile toka ndani yako haina uchafu, inaingia kwa watu, wanasikia kubarikiwa, wanasikia kuungana na ibada hiyo ya ukweli, na ibada ambayo ni ya Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakavitu. Kuna Roho Mtakavitu na kuna Roho Mtakatifu. Nilikuwa natafuta vitu chair, nilikuwa sasa naendesha Prado, naambia wapendwa, ile pesa mlichanga, mambo ilitokea ingine ya kanisa, lakini sasa msijali, tuchange tena. Ujanja na ukora, hakuna kitu kama hiyo. Tunaabudu Mungu na ukweli. Sadaka ikihesabiwa, inahesabiwa, inalipa allowances, kila kitu chochote. Basi umerudisha, tulichukua nyingi sana, basi ilikuja karibu 20, 15, lakini kuna shida, kwani basi ilikuwa ni yangu, napea Mungu. Mimi sina shida. Fungu kataa kutoa fungu la kumi. Sasa ulale kwa nini? Kwani fungu la kumi ni yangu? Ya Mungu, nimtolea Mungu. Kama utoe fungu la kumi, hakuna shida. Mungu mwenyewe anajua moyo wako. Ukiinua mikono hivi nasema wewe si umekula sana fungu langu. Weka mkono chini. Bwana, nisamehe, nakusamehe. Alienda nyumbani bila mtungi na akaleta watu wengi kwa Yesu. When you worship God in the truth and the spirit, people will come to hear this God. Men will come. Saa hii hatuko wachache, tuko wengi. Tuko wengi, tuko wachache. Tuko wengi. Wengi wanakuja tena. Lakini lazima kuwe na ukweli. Nimeona nabii zingine wanasema God is telling me. Na ameuliza mtu, mguu yako pande kuna na alishauliza, yeah, ni kweli. My Lord, my prophet. Nikikuona kwa hiyo sarakasi hiyo, simwambie nitakaa chini. Na kuona nyanya yako alikuwa mweusi. Ushaenda kwa ukachunguza nyanya ni mweusi. Alikuwa na nguvu kidogo. Ninaona ukiwa msichana ulikuwa umekonda sana. Nani akiwa msichana hapa ameona hapa? Wewe ukiwa msichana hata hujui unaenda wapi, sasa lakini ulikuwa na pressure pressure kidogo. Tumekufundisha neno la Mungu ndio ukuwe. Hata mimi sikuwa nimekonda. Sikuwa nimeona nikiwa kijana, nilikuwa nimekonda hivi. Unabisa uongo uongo. Hauwezi ukaingiza ndani ya Mungu uongo. Mungu anajua kila kitu. Sema ukweli.
Ibada ambao ni za roho na za kweli. I'll give three points tumalize. A perfect worship will give out divine intervention. When you worship God wholeheartedly, God will arise and scatter your enemies. Ukiabudu Mungu katika ukweli na ndani ya roho, will arise and scatter your enemies. Very key. Inaitwa divine intervention. Umeabudu Mungu kwa roho na kweli, umeingia kwa ibada kwa roho na kweli, maadui zako zote Mungu huwa anakuja in a divine way to intervene and all your enemies are scattered. Psalm 61 verse 1, 68 verse 1. Time. Say, let God arise. Ukiabudu Mungu kwa ukweli, kwa kumwinua, kwa kumsifu, kuambia yeye ni nani, kwa kumpenda. Daudi alijua hizi vitu. Hata maadui wakuje 100,000, God will still arise. You see the divine intervention. He will intervene. Mungu ataingilia katikati. God arise, let his enemies be scattered. Let those also who hate him flee before him. He will come and provoke the enemy with the power. Kwa sababu umesimama kwa pengo, you worship God in truth and in the Holy Ghost, in the Spirit, and you carry life. Every enemy, those who hate you hate God, because you are truth, a true servant, a true child of God. Those who hate you hate God. Those who rise against your life, they rise against God, and God will intervene divinely to let those enemies scatter, and those who hate him will scatter. Those who hate you will flee away. Unaweza omba hiyo maombi unajua unaabudu Bwana kwa ukweli na ndani ya roho. Unaanza kusema, Bwana, wale maadui zote, wale wananichukia, wale kusambaratika, wale kukimbia, wakimbizwe kwa pepo wanayenukia Bwana. Saa hizo umeingia kwa ibada ya kamilifu, maadui zako zote watasambaratika. Hizo ni faida za kuabudu Bwana katika roho na kweli. Number two, because of time. The true or perfected worship will unlock miracles. Miracles of healing, deliverance, and restoration. Psalms 100 verse 1. Kuna miujiza zinaweza tokea kwa njia ya uelewi kwa sababu umeabudu Mungu katika ukweli, unasifu Mungu katika ukweli, unamwabudu katika ukweli, unamwinua. Enter into his gate with thanksgiving, and thanksgiving is also an element of worship God. And his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endure to all generations. Imeisha. Imeisha. Sasa ukianza kumwabudu Bwana, kwa sababu the mercies of God are always new, new in the morning. Hizo rehema za Bwana zikishuka hivi, kuna miujiza hutokea pasipo kuelewa. It unlocked miracle. It happened kwa huyu msichana Deborah huyu. Nilimwelezea tu utafanya mtihani. Saa hizo school fees hakuna complete. Akaingia kwa ibada, akamwabudu Bwana. Jioni alipewa school fees yote.
Hallelujah.
Shishia. Na aliyobakisha 1000 akanitumia. Akasema Wakati wote unaabudu Mungu katika ukweli na ndani ya roho, kuna miujiza zitatokea.
Amen.
Kuna miujiza itatokea, hata utaenda kwa mtu unasikia kuna mambo Mungu amefanya kwa njia uelewi. Kazi yako ni kushukuru. Rabasaka. Thank you, Jesus. You are everlasting God. You are provoking some miracle, your deliverance or your restoration itakuja kwa njia uelewi, kwa sababu umeshikilia anga. Ningekuwa na time kuweka Biblia point to point kuhusu wale walifanya hivyo. Time inakuja. Cultivate an attitude of worshiping God, loving God, exalting God, thanking God, appreciating God. Hata kama ngumu hizo, ukifanya hivyo unachokora miujiza na ukombozi wako. Thank you, Jesus. Naonyesha mtu mmoja. Worship God in truth and the Spirit will cause you to hear God. Ukiabudu Mungu kwa roho na kweli utakuwa unamsikiza Mungu. When you develop heart of worship, you will be able to clearly hear from the Holy Spirit. John 10:27. Say, my sheep hear my voice. So if you're a sheep of God, you must also cultivate to worship God in the truth and the Spirit. Then you'll be able to hear. Kuna kondoo wa Mungu wasikiagi sauti ya Mungu kwa sababu wamelalamika sana. Mungu sasa mimi nitarudi kunywa pombe. Ama unatoka kwa njia utamsikia Mungu. Kuwa unaabudu ndani ya roho na kweli utakuwa. Yesu anasema, my sheep hear my voice. I know them and they follow. Unajua kusikiza Mungu ni shughuli nyingine. Watu wamekataa kusikia Mungu, wanataka kusikia kutoka hapa. Hawezi mahali wameenda, hawezi kusikia Mungu kwa sababu wanalalamika, wameshushwa moyo, wanasikia nini hii inaendelea hapa. Sasa huwezi sikia Mungu. Lakini Mungu anaweza kusikia wakati unaabudu. Thank you, Jesus. Nilipa nyumba, huna chochote, unamwabudu Bwana. Twakuabudu maana wewe Bwana. Twakuabudu maana wewe Bwana. Twakuabudu maana wewe Bwana. Tukitukuza na shukrani. We give you all the glory. We give you all. We give you all the glory. We give you all. Father, we give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you all. Oh, we praise you, our Maker. We give you all the glory. We give you all the glory. Niuliza watu kwa mkesha, nani wakati ana pesa anasikia moyo umechafuka? Inua mkono yako. Ni mtu mmoja tayari mkono yake basi apite. Au wengine waombe. Nani ukiwa hana pesa kabisa kabisa unasikia ni kama kwamba uendelee vizuri? Inua mkono juu. Watu wawili au wengine waombe tu bado. Karibuni. Wakati unasikia hela imeenda chini na kuna shida shida, unasikia umeshushwa moyo. Inua mkono. Ya, wameongezeka. Bado wako, bado wako tu. Tulianza tukiwa wa mtu mmoja, tunaongezeka tu. Sawa sasa. Nani anasikia wakati hela zimepungua, hana chochote, mahitaji ni nyingi, anasikia moyo umechafuka? 1, 2, 1, 2, 3. Okay, wako wengi. Tukianza tulikuwa mtu mmoja, lakini tunaongezeka, wako bado wengi. Nani ako hapa? Unasikia kwamba ni mazito, madeni imekuzi hapa na pale, unasikia moyo umeshushwa. Uko wapi? 1, 2, 3, 4. Bado mko hapo, wako katikati hapo tu. Nataka kuniambia nyinyi, hata kama kuna kitu nasikia ni sawa. Si mnasikia kuna mama gani kwa nyumba hapo unasikia hata hujakula nyama for 2 months na mume wako anakaa kwa nyumba mpaka unasema niliolewa na nani? Inua mkono Kalvari iliisha yote, pale Kalvari iliisha yote. Utaanza kumsikia sasa, kwa sababu unamwambia Bwana, hata kama imeenda vile kumeenda, wewe ni Mungu. Sasa utaanza kumsikia nakwambia, rudi kwa neno langu, nasema nilikumalizia kazi. Unaingia kwa ibada, unaingia kwa ibada na ukweli, unasema Bwana amesema, alishindilia mambo ya madeni, mambo zote kisirani na magonjwa aliondolewa kwa mapigo yake, na akatangaza msalabani, imekwisha. Watu kushushwa moyo hapa mnakosea. Nani ambaye kuona nimeshushwa moyo hapa? Mwae kuona siku moja mamako yeye wa zamani sana. Mwae kuona nimeshushwa moyo siku moja. Eh? Eh. Katumo ndio oldest. Kuna siku nimeshushwa moyo? The gospel of encouragement is not part of me. Don't encourage me. I know whom I carry. Hakuna kushushwa moyo. Nimekuja kuwatia moyo. Ukitaka kusikia Mungu, Yesu anasema kondoo wake lazima wasikie na watamfuata. Ukitaka kusikia Mungu, acha kushushwa moyo. Unasikia, ukitaka kusikia kondoo mzuri unasikia, anasikia flashlight ya Bwana. Bwana nakushukuru kwa sababu kila kitu iko sawa sawa. Hata kile nafikiria haijafanyika imefanyika. Then utaongozwa kwa maji, vijito za maji, na utapelekwa kwa majani mabichi, andaliwa meza kwa sababu unamsikia Bwana. Kama nilikuwa sisikii Mungu, hatungekuwa nakuja hapa. Niliambia Reverend siku moja, hii mambo ya kuja kwa ibada hapa, one day tumerudi town, Bwana ananiambia tuwache. Tukaleta watu siku moja hapa, nikiwa Jumbe ilikuwa wapi? Ilikuwa kule nyuma. Kasema aturudi tena. Bwana sikia wewe. Na huko ni mbali. Huko ni mbali. Eh, huko ni mbali. Huko ni mbali ni nini? Ni mbali kitu gani? Saa hii ni mbali. Saa hii ni mbali. Tunakuwa ni ibada saa 9 hapo tunakuwa hapa. Huko ni mbali. Sema sio mbali. Tumekuwa tusikii Mungu, tumeshushwa moyo, tumekuwa tuko town mpaka leo.
True. Kabisa.
Hiyo jeza ingekuwa hapa. Hata huyo angekuja.
Kweli.
Hata mamumu angekuja.
True.
Town ndio mbali. Hapo ni karibu, town ni mbali sana.
Kabisa.
Kwa ghorofa huko juu. Hapo ndio karibu.
Amen. Kuna kupanda.
Nikasikia Mungu, shamba ilikuwa msitu, Bwana akaniambia, "Son, arise, go and dominate the land." Tukakuja huku, tukaanza kufyeka. Bwana akaniambia, "Son, anza kupima nyumba kubwa." Tukaanza kupima pasipokuwa na hela, tukasikia Bwana, na hata sasa ananiambia juzi juzi tu nimesikia. Nikasikia baridi inatoka hapa nikihubiri, baridi inakusanyika na wajukuu wote na vitukuu, alafu nakuja wanaingia ndani, alafu narudi tena kukusanya baridi nyingine. Nikasema hii baridi iko hapa tunaweza kutoa. Nilisikia Bwana, Bwana akatenda, Bwana akatenda. Nikaenda kuoga siku moja, nikamwambia mama, Bwana ameniambia kanisa fanye plasta nje. Mama ananiambia pesa, nikwambia pesa, pia pesa hajaniambia, ile amesema plasta ifanywe nje. Nikafanya hivi, nikaenda kufika mahali pale, my son akani advice, dalili na kuna advice. Sasa ukimaliza pande hii, sasa pande huku watu wanangi, sasa sisi tuendelee hiyo pesa. Nikamwambia my son, hata hiyo pesa hiyo unasema hakuna. Tukaenda saa hii iko hapo.
Amen.
Sema kusikia Mungu. Mimi nataka ujumbe baada ya kusikia Mungu, niwaletea ujumbe. Nikikosa kumsikia hakuna kitu nawaletea. Huwa nasikiza anasema nini. Ukisikia nakwambia kanisa, let's go prophetically. Nikupigia simu Mungu anasema fanya hivi. I think 2 months ago bwana yake alikuwa kule Somalia. Hiyo usiku ameuawa. Nikasikia. Nikampigia simu. Mnavamia iko danger, kuna vita. Nikamwambia kuna vita inakuja mbaya sana. Al-Shabaab alivamia watu karibu wameua usiku. Lakini kwa sababu ilikuwa ni Mungu ameniambia akanitayarisha. Na yeye akasikia ile namwambia akafanya. Hapo hapo. Wakashinda Al-Shabaab. So kondoo huwa anasikia Mungu na anafuata. Sema kufuata. Sema kufuata. Sema kusikia na kufuata. So what broke, what unlock on kile ambayo ina unlock that one or ina provoke heaven for that release ni watu ambao wanaabudu Mungu katika kule ndani ya roho. Mungu huwa anawachilia sauti yake, neno lake kwa maisha yao, wanamsikia.
Anajiongezea miujiza. Psalms 85 verse 8. Tunamalizia. Righteousness will go. Oh, verse 85 verse 8, verse 8. I will hear what God the Lord will speak. For he will speak peace to his people, to his saints, but let them not turn back to folly. So Mungu anasikia